Ukikosea kutafuta spouse, ukikosea kutafuta mtu wa kuambatana naye kwenye maisha yako, awe mke, awe mme, awe partner wa biashara, unaweza kuwa ulikuwa 1000 ukarudi mpaka 0. Na ukipatia kutafuta spouse au kutafuta partner au mwenza, unaweza ukatoka 0 ukaenda mpaka 1000 ndani ya muda mfupi. Ndio kilichomtokea Andre Agassi. Huu ni ushahidi ya kwamba usifanye makosa kwenye kuchagua mwenza kwenye maisha yako. Nalisema hili kwa sababu najua wako watu wanapata changamoto na wenza, lakini kwa sababu wakati wa kuchagua wenza walisahau ndoto zao, wanataka kwenda wapi, wakaangalia kitu kingine ambacho sio cha muhimu. Kwa mfano, mtu anaweza kaamua kuchagua mwenza kwa sababu tu ya muonekano wake. Kama huyu mwenza bwana ana kifua kipana, ana six pack, huyu anafaa kabisa, ni mrefu. Lakini ukiangalia huyo mwenza, akili zake haziambatani na ndoto ya huyu mtu anakotaka kufika. Wataenjoy kwa muda mfupi, atakuwa na fahari mtaani, atajisikia kwamba na mwanaume mzuri ameolewa naye, lakini mwisho wa siku ataanguka kwa sababu alichagua shape, alichagua muonekano, hakuchagua akili. Kwa hiyo nawashauri watu wote, unapofika wakati wa kuchagua mwenza wa maisha, angalia kule unakotaka kwenda. Huyu mtu atanipeleka? Nataka watoto wa namna hii. Huyu mwanamke anaweza kunitengenezea watoto wa namna hii? Usimuoe tu msichana kwa sababu ana shape, kwa sababu ana maumbile makubwa. Hii inaweza kukufanya ukaoa uzuri, ukasahau mtu mwenye ndoto zako, ukajikuta umeanguka maishani mwako. Wako wanawake wengine wafupi au wembamba au hawana muonekano unaotaka, lakini wana akili za kukupeleka mbele. Unaamua kumwoa huyo na ndoto zako zinakuja kutimia katika maisha yako. Au wembamba au hawana muonekano unaotaka. Nawahimiza wanadamu wote wanaonisikiliza wasifanye makosa kabisa kwenye kuchagua mchumba. Hata wanawake, wako wanawake wamefanikiwa sana maishani mwao, na wanawake wana uwezo mkubwa sana wa kutafuta fedha, wamefanikiwa maishani mwao, wana mabiashara makubwa, lakini wakishatajirika, wakawa na mafanikio kwenye maisha yao, utakuta anaachana na mwanaume aliyekuwa naye, anatafuta kijana mdogo. Wenyewe wanasema wanawaita Mario au wanawaita Serengeti Boys, ambaye kazi yake yasa itakuwa ni kwa mambo mengine, yani kumtumia tu kama chombo cha burudani. Lakini vijana hawa walikuta wanatumia pesa zao, wanaingiza kwenye kesi mbalimbali, wengine wanaishia gerezani au kufilisika kabisa, kwa sababu tu alichagua kijana kwa sababu ana muonekano, akaamua kuachana na mwanaume ambaye alikuwa anataka kumfikisha mwisho kwenye ndoto zake.